Hii iliyotokea Los Angeles, hii ni adhabu, tena adhabu kubwa iliyopindukia kipimo. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kunna muadhibina hata nabatha rasula, sisi yeye Mwenyezi Mungu hawi mwenye kuwaadhibu watu mpaka kwanza apeleke mijumbe, apeleke mitume, awajulishe wale wanaofanya dhulma kwamba hii ni dhulma. Sasa wakishaelewa, wakishaelezwa wale wanaofanya dhulma, wale wanaofanya maasi mazito, wakishaelewa kwamba ikishakuja jawabu kwamba jamani, mnafanya dhulma, tumefanya, wao wakaendelea tu, manake maneno ya Mwenyezi Mungu, mijumbe ile ya Mwenyezi Mungu wakaiona kwamba si lolote si chochote, wakawa wao bado wanaendelea kufanya wanavyotaka. Sasa Mwenyezi Mungu huleta mijumbe aina nyingi tu, aina nyingi tu. Sasa inapoonekana Allah akijua sasa kwamba hawa tumeshawapelekea ujumbe na katika kuwapeleka ujumbe kilichozidi kwao ni kibri. Hayani hapa kupungua katika yale maovu wanayofanya, bali kilichoongezeka ni kibri tu, na haiwezekani hawa wakarudi nyuma. Yaani Mwenyezi Mungu mpaka akipitisha hukumu za namna hii, za moto, za upepo, za mengine, za mtetemeko ya ardhi na mengine, huwa anajua kwamba hawa watu tushawapelekea ujumbe, na hapa walipofika hawa watu hawawezi kurudi nyuma tena. Maanake kila inapokwenda ujumbe, kila inapokwenda mafuhumu ya kuwafahamisha juu ya ubaya wanaofanya, basi wao wanaendelea, wanaendelea. Sasa ikishafikia hatua hiyo, sasa hapo Mwenyezi Mungu ndo anapeleka adhabu sasa, wama kunna muadhibina.